Kama ni mtu mmojawapo ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii, basi utakutana na moja kati ya habari ambayo ilikuwa inamhusu Askofu Mwanamapinduzi akiwa anamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akifanya mikopo, lakini pia kwa namna ambayo amekuwa akiiendesha nchi, licha ya kwamba akiwa anakipigia debe Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mikutano yake ya hadhara, amekuwa pia akiweza kuizungumza sana CCM na kuisema kadiri ambavyo yeye anaweza kuweza kuizungumzia CCM. Sasa basi, katika mkutano wa hadhara ambao ulifanyika siku ya jana pale Singida Kaskazini, aliweza pia kupata nafasi katika mkutano huo na kuweza kuzungumza mara baada ya kiongozi ama mwenyekiti wa huo mkutano alikuwa ni makamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuitisha mkutano huo ambao alisema kwamba atafanya mkutano wa kijiji kwa kijiji ili kuweza kuhamasisha wananchi kuweza kukichagua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kuiongoza hii nchi ili iweze kuiondoa CCM. Sasa kwenye moja kati ya nukuu yake akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea hivi sasa kupitia kwenye serikali ya Tanzania kuhusiana na namna ambavyo Rais Samia alikuwa ameenda pale katika nchi ya Korea Kusini na akaweza kupata mkopo wa trilioni 6.8 ambazo Jokate Mwegelo aliweza kuzitolea ufafanuzi zaidi na kuhusiana na namna gani ambazo zitaweza kuinufaisha nchi ya Tanzania. Na yeye Askofu Mwanamapinduzi akaja juu akaliwakia kweli kweli hilo jambo ambalo lilikuwa kama limemkera na limemuuzi hivi, na kusema kwamba nchi yetu ya Tanzania imekuwa ni nchi ambayo ina kuwa na viongozi ambao hawaeleweki, lakini pia imekuwa ikiweza kufanya namna fulani hivi kuweza kuuza baadhi ya mali za nchi ya Tanzania, huku walio wengi wakiendelea kutoa maoni kuhusiana na hiki ambacho amekuwa akifanya Askofu Mwanamapinduzi. Sasa taarifa ambazo zimetujia hivi punde, jeshi la polisi mkoa wa Singida usiku huu limemuita kwa mahojiano Askofu Mwamakula, Askofu Mwanamapinduzi kumradhi, kwa mahojiano kwa baada ya kutoa kwenye mkutano wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu uliokuwa ukifanyika katika kijiji cha Magda, jimbo la Singida Kaskazini. Pia kituo cha Jambo TV kinafuatilia taarifa hizi ili kuweza kufahamu ni kwa namna gani ameweza kushikiliwa, lakini pia taarifa zaidi tutakuwa tunakupatia sisi Baharia TV ili kuweza kuhakikisha unapata kile ambacho kinaendelea kule mara baada ya kuonekana huyu Askofu Mwanamapinduzi kuweza kukamatwa na jeshi la polisi. Mimi naitwa Hezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.